Ishu ya Lawi,
Mm.
Coastal Union waliifanyia uhuni Simba.
Mm.
Ukisikiliza namna ambavyo makubaliano yalifanyika kwenye ngazi ya klabu, kwa sababu Simba walibisha hodi kwa Coastal Union na wakafanya makubaliano, na Coastal Union ikaruhusu pia Simba wafanye makubaliano na mchezaji.
Mm. Ndio. Mm.
Simba walimlipa mchezaji stahiki yake na walilipa pesa ambayo ilikuwa haijakamilika kwa Coastal Union. Lakini taratibu zinasema hivi, Simba walikuwa wamepeana mwezi mmoja na Coastal Union wa kumalizia ile fedha.
Ndio. Mm.
Kabla ule mwezi haujaisha, Simba alikuwa tayari ameshalipa kile kiasi ambacho alitakiwa kulipa kukamilisha transfer ya Lawi. Na mchezaji mwenyewe alikuta ameshamalizana na Simba kwa kulipwa stahiki yake.
Mhm. Mm.
Yaani kama kuna kitu ambacho Simba wameonewa ni usajili wa Lawi. Baada ya usajili, unajua iko hivi, mkishakubaliana kumuuza mchezaji, kama klabu haikulipwa kama Coastal Union kiasi cha fedha ambacho walidai walikuwa wanadai, na mchezaji hakuwa amelipwa stahiki zake, kinachofuata huwa ni kesi ya madai.
Mhm. Mm.
Yaani Coastal Union walipaswa kuiandikia Simba
Okay.
kwamba jamani, tunawadai, tulikubaliana mwezi mmoja umepita, sasa tunawapa siku 10 za kulipa fedha tuliyokubaliana.
Mm.
Baada ya hapo tutakwenda ngazi za juu, wanaruhusiwa kwenda mpaka FIFA kwenda kudai.
Mm.
Lakini hakuna transfer duniani inafanyika ya makubaliano ya pande mbili, mchezaji akazuiliwa kuja kwa sababu kuna kiasi cha fedha hakikulipwa. Ile transfer inakuwa imekamilika, kinachofuata ni madai. Kwa hiyo kwa scenario ya Lawi na Simba, Coastal Union walifanya uhuni. Yaani kwenye hii move Simba walionewa.
Mm.
It's true, Simba hawakuwa wamelipa fedha yote, lakini Simba paid amount iliyokuwa imebaki on time.
Jana na leo. Jana na leo.